Rejea, hii ni Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Mgeni wangu ni Madam Rita, Rita Paulsen. Well, miaka 13 ya BSS, na hiyo sio kwamba ni consecutively, yani kuna muda ilisimama, lakini mwaka huu tunaelekea katika msimu wa 13. So ni miaka mingi sana. Ukiangalia hapa Afrika ni mashindano gani ya kusaka vipaji vya uimbaji ambayo yamekuwa na consistency kama ambayo BSS iko nayo? Ni machache. So ni jambo la kumpongeza sana Madam Rita. Haijawahi kufika stage ikakuchosha hii show, sema I'm tired?
Inanichosha kila siku.
Okay.
Inanichosha sana, lakini nafikiri ni wito au labda sijui tunakuwa duniani, lakini kila mtu Mungu amemweka kufanya kitu fulani. Wewe bila kujua unahisi kwamba hicho ndo wewe umekichagua, lakini nafikiri tunakuwa tumetengenezwa kufanya kitu fulani. Inanichoshaga sana. Kila nikimaliza nasema sifanyi tena. Najikuta nikikaa naanza kufanya tena. Na sio kwamba eti ni kitu mimi kimewahi kusema eti kimenifaidisha financially nikachukua hela ya BSS nikajenga nyumba nikafanya nini.
Sio hivyo.
Sio hivyo. Or whatever I have or whatever I've done for myself haitokani na BSS. BSS naifanya mpaka nabaki na deni. Nafanya production ya BSS sio mchezo. Tunakuwa na timu kisha kutuweka kukusanya watu tunafanya nao kazi mpaka BSS ifike finali, wanakaribia 100. Kuzunguka mikoa, editors, ni nini, makambi, manini manini. Kwa hiyo hiyo budget haijawahi kusema eti inatosha mpaka inamwagika.
Yeah.
We are always tight on this budget hapa na pale. And then nasema sifanyi tena mwaka huu. Oh God, Jesus Christ, mnabaki tena mnadaiwa na watu kidogo hapa na pale. You know? Then najikuta nimefanya. Pleasure nayoipata, nafikiri reason why nafanya ni kuona jinsi gani watu wanabadilika maisha yao kupitia wazo langu au kwa kitu ambacho nimekisimamia mimi na timu yangu. Kwa hiyo hiyo the pleasure inakuwa kama ni adrenaline, kama inakuwa kama ulevi. Yani you enjoy that, you want to see it again and again. Japo kuwa navyo vina changamoto, lakini kusema eti ni kitu kinanifaidisha sana financially sijui nini, not at all.
Sio.
Sio. Sio, lakini nimeona watu wanabadilika kimaisha kwa mkono, kwa macho yangu hivi, it's moving, nikiwaona mwili unasisimuka.
Yeah. Goosebumps.
Unasikia vizuri hata kama hawanitambui wengineo, hata kama hawa mimi najua huyu akatoka wapi, isingekuwa hivi asingekuwa hapo hivyo. Inanipa, nahisi nina mchango mkubwa sana kwenye maisha ya watu na kwenye vitu vingine.
You're right. Halina ubishi.
Saa nyingine watu wasipotoka kimuziki wanatoka kivinginevyo. Yani they don't stay the same people.
Yeah.
So they just change and I am part of it. That's hiyo ndio faida ambayo mimi napata kusema la kweli. And it's a good feeling. It's a very, very good feeling. It's very fulfilling, maybe even more than money, I guess. Sijui, lakini mimi nasikiaga vizuri nikiwaona humbly, like wow, wow. Someone else's life has changed. Someone else's life has changed. It makes me feel very good. Very, very good. Sipati masifa yote hayo au wengine inavyotakiwa, sihitaji kile, lakini mimi najua kwamba nafanya kitu kizuri.
Yeah. Na huwa nakuona anakuja kijana anajua kabisa hapa hii inaweza kubadilisha maisha yangu. Ana maisha magumu, anaimba pale, unamuonea huruma, lakini kipaji hana. Uoga napenda sana reaction yako, huna cha kumsaidia. Salama ndo hivyo, wewe hujui kuimba, fanya hivi. Master J mkavu, wewe unamuonea huruma huyu kijana. Uoga inakuwaje hapo?
Yaani sijui wao wana roho za namna gani. Lakini nafikiri ingekuwa sifanyi na kazi na watu kama wao, na wale wana mchango mkubwa sana pia, kwa sababu mimi na nimepitia vitu vingi kwenye maisha yangu.
Sana.
Kwa hiyo mimi naelewa ukiwa unahitaji nafasi kwenye maisha yako unakuwa unasikiaje. Nimewahi kupewa nafasi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo naelewa ni jinsi gani Ukiwa unahitaji a chance to prove yourself, bwana, mimi kitu naweza, yani nipe tu nafasi, unaona. So mimi I feel for them, like I know anavyojisikia, I know how much anahitaji hii nafasi. Kwa hiyo na nikimwangalia naona kwamba hatoipata kwa sababu hajui. Kwa hiyo inanitia simanzi, najiweka mimi kama kwenye miguu yake yeye, yani in his shoes.
Yeah.
So ndio maana unaona nakuwaga emotional. Kwa hiyo inakuwa najiassociate na huyo mtu, naniunganisha naye hivi yenyewe nasikia na uchungu na ni emotions, najiunganisha naye, najiona kama ingekuwa ndo mimi, kwa sababu mimi nimewahi kukua kwenye hiyo nafasi ya kutaka nafasi ya kuprove myself that I can do this.
Very, very. Yeah. Yeah.
Please give me that chance. Na I know how it feels unavyoitaka na unavyoipata unasikiaje, na unavyokataliwa unasikiaje. Ah, umenielewa? Kwa hiyo na kuprove dunia kwamba unaweza kufanya hichi kitu na kujiprovia we mwenyewe ni mapambano magumu. Sasa there is a kid amesimama pale ameimba, hawezi, labda hata alikuwa anajua hawezi, lakini maisha ni magumu. Amekuja labda watakuwa yani tapita. Sasa angekuwa labda sasa iko hivi, kwa ningekuwa nime set up hiyo mimi peke yangu ndo judge, Tanzania nzima yote
Labda madam atanihurumia. Eh. Ungewapitisha wote. Kwa sababu unamwonea huruma maskini.
Sasa huruma pia haijengi.
Yeah.
Mimi hivyo vitu nilivyopitia mara zote sikuonewa huruma. Kwa hiyo ndio maana nimeweka watu ambao kama wale wana hizo kila master is real, Salama is real.
Yes.
Na wao pia ni binadamu, lakini hiyo unabidi uambiwe hujui.
Hujui hujui.
Huruma nayo haijengi.
Yeah.
Unaona, unabidi upite hizo scrutiny zote, na wengi wamekataliwa pale na wakaenda wakafanyia kazi, wakafanya vizuri. Nafikiri unawajua. Kwa hiyo sometimes you need to be told no. Ikupe viga ya kusema mimi nimeniambia sijui, na mimi ndio hivyo ni kwenye maisha yangu. Utaniambiaje siwezi?
Yeah.
Sasa kuna watu wengine mpaka umwambie huwezi, isink ndo aende kujitahidi zaidi. Kuna wengine wanataka kuonewa huruma, kuna wengine huruma haiwasaidii, kuna wengine nawasaidia.
Mm.
Kwa hiyo mimi ndio nakuanga mimi nashikwa na huruma kweli kweli, sikudanganyi. Zingine hawazionyeshagi, editors wanazitoa yani, na mpaka nanyanyukaga, yani nikiwa na hela kwenye pochi yangu itaisha hata iwe ni milioni 1.
Ah. Ah, okay. Unampa.
Wow, wengi, kwa sababu vijana wengi sana tunaona vijana wengi sana hapa Tanzania hawana kazi na ni wenye umri mdogo.
Ah. Uko desperate.
Unaona, nyinyi si mko kwenye mnaangalia media huko, tutena huko mikoani, watu wana vijana hawana kazi.
Mm. Yeah.
Yani they have no hope.
Yeah.
And they're so young, they have no hope. Hawezi wote kuwa wezi, wengine ni wasichana wadogo labda wameshakuwa wamama, na wengine shule school fees hazijatosha.
Mm.
Basi chochote kinachotokea wao wapo tu.
Unajaribu.
Wanajaribu hapa na pale. Huruma ndio huruma unakotokea hapo. Sasa hii ni time bomb, nikwambie ule ukweli.
Eh.
Hii ya vijana wengi kutokuwa na ajira is a very big time bomb. Kwa sababu hao wimbi lote linaweza kuyumba likapita hapo.
Mm.
Linaweza kuwa ni wimbi zuri au wimbi baya. Wanaingia mandanaro.
Wanaenda nalo. Yes.
Ndio unaona wanaingia kwenye trafficking, ndio unaona wanaingia kwenye sijui kwenda kwenye ugaidi. So hii issue ya vijana kutokuwa employed na ni wadogo, it's a very very sensitive issue.
Mm.
Sisi hapa, mimi kwa kuzunguka BSS kila mwaka naona vijana zaidi ya 10,000. Pasenti kubwa yao wote hawana kazi na hawako shuleni.
Yeah.
What does that say to you?
Hatari.
Sisi tukitokea pale wanatokea. Wanajaribu. Tunakuja mwaka mwingine wale wale tena wanakuja tena wanajaribu, maskini hakuna kilichobadilika mwaka uliopita mpaka mwaka huu. Hasa hata sisi wenyewe hatuwezi kusaidia zaidi ya hapo.
Yeah.
Sana sana tutampa mtu platform ataonekana, funds za kumtoa hapo kumpeleka pale sisi wenyewe hatuna.
Haiwezekani.
Ndio mimi nilikuwa naongea siku hiyo kwenye speech yangu last finals, like government has to work with us kwa sababu tuna attract so many young people, but there is a way kwamba na sisi tukishafika sehemu fulani tunashindiwa hapo hapo.
Mm.
We can't go further than that. And then what?
Yeah.
So hakuna kitu kibaya kama mtu ambaye hana hope. When you have no hope, you can do anything. You can even kill yourself.
Yes.
So there's that in Tanzania.
So many young people have no hope. They are not employed, they are not in school. Na ndio wao wanakuja hapo kwenye BSS.
Kujaribu bahati.
Jaribu bahati. Ndio maana unaona mimi inanitia simanzi. Nakuwa naelewa kwamba ye mwenyewe anajua hajui, lakini maisha ngumu.
Yeah. Yeye mwenyewe anajua hajui, lakini anatafuta miujiza.
Ehe. Huko nje wanakuwa wamekaa wamesikitika, wameshinda hapo siku mbili tatu nzima.
Akiingia pale.
Hivyo. Saa zingine mwingine anaingia haimbi, ana burst into tears.
Oh.
Wengi sana kwa sababu just wants to maybe something, labda kitu kitatokea, labda hata akifika pale inashindikana.
Okay.
Tunaona vitu vingi vingi sana vya kutia majonzi.
Na the moment unamuona huyu yuko hivyo, amekuwa rejected, amekataliwa, anaondoka na unajua kwamba anaenda katika maisha yale, hiyo ndio inakupa huruma sana.
Ndio.
Yeah.
Sana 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 sana. Narudi pale pale, hata hao ambao wanaenda wakipata nafasi wakiingia top 10, top 20, wanakuja Dar es Salaam, wanakaa kambini siku kadhaa.
Yeah.
It's a very big improvement. Tunaonaga vitu vingi sana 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 sana. Kuna kijana mmoja alishindaga anaitwa Yuzo, akawa na kambini, alishinda mwaka ule uliopita.
Okay.
Na kambini wanakuwa wanakaa vizuri, Palm Village nini nini, wana vitanda, wanakula milo minne, masoseji, mabata kama yote. Sasa yule mtoto akasema, "Ah, I can't believe nakula 3 meals."
Katika maisha yake haijawahi pitia hilo.
Ni mwanafunzi amekuwa, yani maisha yalipokuwa magumu, it's like hana uwezo wa kula 3 meals a day.
Yeah.
Hiyo peke yake, wacha tu kwamba ameshiriki yuko BSS, yuko kambini, kitu cha kwanza like say, 3 meals. Imagine tunavyochukulia vitu for granted.
Yeah.
Akaja akashinda akapata milioni 20.
Imagine maisha yamebadilikaje kwa huyu kijana. I see.
From not having a meal, 3 meals, mara kapitia experience,
Kashika 20 hapa. Na platform kapewa.
Ni star sasa hivi nafikiri so mwenzio. Kwa hiyo hivyo vitu ni kama hivyo.
Hizo ndo story ambazo watu inabidi tuzijue, tusichukulie tu mtu kashinda BSS kaendelea au vipi. Kumbe kuna vingi sana ambavyo vinatokea.
Yes. Na stori zao wengine ukisikia tatizo hivi, nitaka nikuulize swali na wewe ndugu mtangazaji.
Yeah.
Kuna tatizo gani mtu akisema kwamba Sky kanisaidia kitu fulani? Kuna mara nyingi mi sio kutaka mtu atoe sifa, lakini ukiongea kwamba hichi kitu kimenitoa hapa kikanifikisha hapa, unampa mtu mwingine mategemeo kwamba kumbe kwa kupitia hapa na mimi naweza kufika hapa kama huyu.
Yeah. Yeah.
So people are wanakuwa mtu kama amekusaidia kitu unakuwa not proud kuongelea, unataka uonekane kwamba umejitengenezea wewe.
Kuiongea, kuisema. No, self-made wakati sio kweli. Kukiri tu kwamba da bana jamaa alinishika mkono hapa, ngumu kweli kwa watu.
Kwa nini eti?
Ni tatizo, sio sawa. Sidhani kama ni blessings unazivutia blessings. Nadhani
Ni pride.
yeah, ni kujivunia sio tabia nzuri. Nimeona watu wengi wakilalamika hiyo tabia hapa. Mtu amemjenga mtu fulani, hajanitaja bana. Nilikuwa na director juzi mmoja akasema, jamaa alikuwa anitaji kabisa, akati huyu kamfundisha kwanzia hajui kushika kamera. Kwa hiyo inatokea sana na sio sawa. Unahisi kuna namna watu hawaishukuru ipasavyo BSS kwa platform iliyowapa?
Sana.
Yeah.
Katika moja ya vitu ambavyo kuna wanaoshukuru tena kushukuru, mimi sio kwamba nataka mtu uje unishukuru, umeelewa?
Yeah.
Lakini acknowledge, kushukuru na ku acknowledge ni vitu vili tofauti, kwa sababu uki acknowledge kwamba hichi ni kitu ambacho kinaweza kumfikisha mtu sehemu hapo, umemsaidia mtu mwingine naye awe labda anaweza kusaidika kama wewe, sio? Unanielewa? Nitakupa mfano. Kuna mshindi mmoja katika vitu ambavyo vinaweza kunikatisha tamaa, Mtu mshindi mmoja katika washindi wote, huyo mshindi ndo alilipwa hela nyingi sana.
Oh.
Msimu huo tulikuwa na sponsorship kubwa sana, na tulikuwa tunatoa zawadi ya milioni 50.
Wow.
Katika huo na sisi tulikuwa tunataka sana, kila siku wanasema washiriki wa BSS hawatoki, hawatoki. Kwa hiyo mshindi tukasema mwaka huu kuna sponsorship money, huyu lazima atoke. Tukampa milioni 50 zake, tukaweka kwenye account. Uzuri sisi tunatunza kumbukumbu vizuri.
Mm.
Payslip yuko pale, nini nini. And of course watu wa BASATA always, they always want to see kama amewapa watu pesa zao. Milioni 50 ikaingia kwenye account yake. Huyo huyo kijana, baadaye nitamtaja anyway, siku hizi hata sijali. Huyo huyo kijana tukasema, tukaambiwa kipindi hicho watu wanafanya videos South Africa. You know, like lazima kutoka nini nini Tanzania, hey, South Africa, hey, haya, shilingi ngapi? Taenda kufanya video yake kwa campus Joburg.
Mm.
Mimi na timu yangu tumpakie mtoto kwenye ndege, hajawahi hata kufika airport tangu azaliwe. Hajawahi kupanda ndege. Anatetemeka, shika ndege. Leo akinisikia naongea hivi ataenda kusema vitu vingine vya uongo. Tukapanda naye ndege na timu. Tumeenda tena, tumekwenda na MX. Tumeenda Joburg kwa apartment pale, tukaenda kufanya video. Hiyo hesabu milioni 50 tayari nishaingia account.
Mm.
Tiketi ya kwenda South Africa tunaenda kulipia video yake almost $7,000.
Nje ya ile aliloshinda. Pesa yake haijaguswa ile.
Nje haijaguswa. Haijaguswa.
Mm.
Hapo tumeenda kufanya shopping ya mavazi ya kufanyia video. Unajua tulikuwa tunamfanyia shopping wapi?
Mm.
Zara, H&M, wanaoelewa hizi maduka hizi za big trend nani, H&M, sijui Zara, sijui wapi, wapi.
Yeah.
Nguo za uhakika hizo ambazo ni za trend, ni department stores ambazo ziko duniani kote, ziko South Africa pale.
Yeah. Mm-hmm.
Nguo kila kitu. Gharama, kula nini, sisi tunaenda kushuti video. Shuti video we. Sijui nini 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 nini. Kijana amefurahi kama nini. Haya, tumeshuti video, tumerudi. Katika watu ambao alikuwa na watu ambao wanasema wanaenda kumanage. Bado wapo na hesabu hela. Wakasema tutoe milioni 10 ya kuanzia kufanya kusambaza management na nini. On top of that now video 10 million, 50 million, air tickets, everything to do with video.
Ah.
Hapo sio milioni 70.
I see.
Ngapi hapo? Upo.
Yeah.
Lakini huyu mtoto akaja kusimama kusema mimi sijawahi kupewa hela zangu.
Oh.
Sasa hivyo ndio vitu ndio ma challenge una like what the, ndo manake.
Huyu si Kayumba huyu lakini unamzungumzia. Yeah, Kayumba huyu. Nakumbuka ile video ilienda alikabidhiwa kina Mkubwa Fella, si ndio Kayumba huyu?
Sasa unaenda kuleta za moto sasa vibaya sana.
Ilikuumiza. Ulishangaa na anadiriki vipi kusema uongo.
Mimi sina, afu unajua mimi sina hata ugomvi naye.
Alipo Oh, maskini.
Na hadi leo naongea naye, hata anapoongea huko kwenye media huko, mimi na simu na chat naye niko, are you for real?
I say.
Acha madam. Hata kama ni kiki, umekuwa unataka kutoa wimbo, huwezi kujikikisha kwenye vitu vya serious kama hivi.
Yeah. Yes. Maka anakuharibia wewe.
Si ndio maana yake?
Mm.
Hata hivyo mimi ni mtu mpole.
Say.
Nikawa namwangalia, I'm like, what the hell? Haya mambo kama hayo kwa kweli.
Mm.
Hiyo iniharibie mimi, ikanipeleka kuleta kwa watu kufikiria hivyo, lakini kwa sababu ni ukweli kwamba nilimlipa, tukaendelea kufanya sisi BSS yetu na hakuna doubts ambazo zilitokea as long as partners wetu are concerned, ma sponsors na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu vitu viko hapo proof. Nyanyua simu Stanbic, utamuona jina lake kwanza sio hilo, ana jina lingine.
Mm.
Sasa yeye kama ameliwa hizo pesa zake na watu wengine ambao walikuwa wanamhusu, mimi nani husu nini? Now which I think happened, I don't know.
Mm.
You know, because that money went into his account. Payslip is in the office. As I speak today, ipo.
Ushahidi upo huo hapa ukiutaka.
Ehe, ehe. Lakini wewe amekuja kuongea hivyo baada ya miaka 4.
Yeah, niongea baadaye sana hiyo.
Na Na sijui kama alikuwa na sijui kitu gani kilimfasha kufanya aongee. Sasa hivyo ndio vitu ndo nakuambia ambavyo umeniuliza, sometimes unasikia unataka kuacha, ndio vitu challenges kama hizo.
Yeah.
Lakini hiyo ilikuwa moja ninumiza sana. Ikaja na yule kijana mwingine ambaye naye alileta hiyo story, lakini hakuna mtu amewahi kudhulumiwa,
Wote wamepewa pesa yao walioahidiwa ama ilivyoahidiwa na shindano.
hakuna. Ila sasa sijui kwa nini watu hawapendi kukubali.
Yeah.
Afu tatizo nafikiri wakishapata hizo hela sijui wanazifanyia. Kuna wengine mimi nawajua wamepokea hiyo hela, mshindi kapokea hiyo hela, baba yake kachukua 15 million,
Yeah. Oh.
baba mzazi. Sasa unaona wakishachukua wazazi wanachukua hiyo hela, alafu anakuja anaingia mtaani anaanza kupata tabu.
Mm.
Sasa hasira anakuja kuiletea madam.
Oh. Zikiisha wanakuwa wakali, wanasahau.
Kama huyo wazazi, kwa nini mzazi achukue hela ya mtoto wake ambaye ameimbia yeye?
Okay. No.
No? Yupo mzazi wa mshindi mmoja.
Akachukua 15. Kwa kipindi hicho alikuwa anapewa 20, kwa akabaki na 5. Si ndio? Yeah.
Kwamba anaenda kumuinvestia.
Ah.
Sasa hapo asipoonekana, asipotumia hela yake kwenye hayo mambo, lawama inakuja, labda hawakumpa zile hela. Si unanielewa? Lakini otherwise kuanzia sijui Msuya, sijui wote na wote walitokea, Chilambo, Walter, wote hao.
Mm.
And I think they came up, waliongea wote hao watu. Hakuna mtu ambaye hajawahi kulipa pesa zake.
Okay.
Si show ingekuwa ilishafungwa kuku.
Na BASATA walivyo wakali wale.
Kwani nchini yangu?
Wasingekubali kitu kama hicho.
Kwa sababu hizi show ukimaliza mnafanya tathmini na nini na nini yote.
Mm. Yeah. Wasingeweza kukupa kibali cha shindano linalofuatia.
Hamna kibali kama hicho. Wote hao wanakuwa, tulikuwa tunaongelea mambo ya ku accept kwamba mtu amekusaidia kitu. Mwingine akashinda awards juzi juzi tu hapa.
Mm.
Nimekaa pale amepitia BSS miaka kama miwili mitatu imepita. Kashukuru watu, kashukuru ongea watu, kaongea watu, kaongea na watu pia watu. Mimi nikaa kapita zangu, kapita ile mka kwenye award na award mbili, kapita, akanifanya, akafanya I see you. Like wow.
Huu si Saraphina unazungumzia huyu.
Wanataka kunichonganisha.
Eh?
Kwani wao ulimuona?
Si aliyeshinda juzi tuzo mbili hapa. Namna mwingine wa BSS. Ni yeye peke yake. Ilikuwa hivyo, akakupiga tu jicho. I see you.
Tena hiyo ni ya heshima.
Ilikuumiza ile.
Ndio. Sana. Niumiza sana. Yaani as in, kwa sababu nilikuwa sina ugomvi naye, tunaongea naye, and alikuwa one of my favorites.
Yeah.
Nilikuwa nampenda sana na yeye analijua.
Mm.
So tunaongea tu vizuri na vitu, lakini akasema management yake ilimwambia achane na vitu vinaitwa BSS.
Oh.
Vitu kama hivyo. Which I understand. Mimi mpaka leo nikimuona anafanya vizuri nasikia vizuri sana.
Mm.
Hakuna kitu chochote anachoweza kufanya cha kuni disrespect au kutokuni acknowledge ambacho kinaweza kuondoa satisfaction ya mimi kumuona. My job is done.
Akifanikiwa. Yeah.
Kwa hiyo hizo shukurani, hizo sijui vitu gani, it's okay. As long as namuona anafanya vizuri na nakumbuka tulitokana naye wapi mwanzo.
Mm, mm.
It just kills me. Ukiona kwenye page yangu utaona kuna tunampongeza sana.
Uko proud.
Mimi sana.
Mm.
Vitu vidogo vidogo havinichukulie muda, lakini muda ule kikitokea kinanikwaza, nasikia nimekwazika fulani hivi.
Inakuumiza, yeah.
Kusema ukweli, binadamu ni binadamu.
Yeah. Kweli.
It have been si mimi sichukuagi, sisi mtu akitoka BSS ametoka. Hatumshikilii, sijui ukifanya show tuchukue kama duniani kwingine wanakofanya.
Ah ah.
Akitoka, ametoka. We don't get percentages on them kama vile labels au nini. You know, whatever happened, kwamba umeshinda, unafanya vizuri, you're getting rich or whatever. Hatuna kusema eti kuna percentage au some kind of kwamba you are attached to us.
Ah ah.
We let you go, find yourself. Because we, sisi hatuna, Sisi hatuna uwezo wa kukushikilia tukakuendeleza.
Mnafungua ukurasa mwingine kusaidia wengine. Yeah.
Ndo tunakuelekea, tunajaribu kuona ndisi gani tunaweza, kwa sababu sisi sio record label na sisi sio management wa artists. Sisi tunaibua vipaji, malabels ya waone, managers wawaone, wachukue. Lakini kawaida managers wakiwachukua, kama ni mshindi anatakiwa muongee na manager ambaye alimchukua, muwe mna kama percentage yenu something. Sisi hatuna hiyo kabisa.
Okay.
Mtu anaruhusiwa kumchukua mtu wa BSS mshindi, afanye naye chochote kile. All I need, at least ukiniona basi recognize how you got there.
Yeah.
Huyo manager alikuonaje?
Mbona kitu rahisi sana.
Alikuonaje?
Hicho tu kinawashinda baadhi yao. Just imagine.
Eti mtu anakuambia futa kwamba aki wanaandikaga profile BSS winner 2000 and so eti manager anaambia toa hiyo.
BSS winner. Hawataki ile iwepo.
Utatoa hiyo hata kwenye macho za watu?
Hamna.
Mbona YouTube umejaa?
Yeah.
Manager anamkuta amemuokota huko. Amemkuta huko. Anaambia toa, usiandike kwamba wewe ni mshindi wa BSS. Kweli? Kabla ya hapo ulikuwa mbona manager hujamuona? Huyo manager sasa alikuwa anaishi hapa hapa tu Tanzania. Mbona alikuwa hajakuchagua? Hivyo ndio vitu mimi sipendi. Vinaanza kunitia ehe.
Vinakuumiza.
Kwa hiyo vinatokea sana vitu kama hivyo. Kuna wengine wako very appreciative, very supportive, very lakini kuna wengine ndo hao.
Yeah.
Hivyo ni vitu vidogo ambavyo vinaweza kukuletea nuksi.
Kwenye career yako.
Mimi leo ukiniuliza katika maisha yako mtu gani ambaye unaweza kumrecognize kwa kumtaja hapa kwamba that person had a big role in my life, nitakutajia ukiniuliza. Nitaka kumjua.
Nataka nimjue. Nani? Tumjue nani?
You know, of course mengi. So see, with pressure and pride, he had a big role to play in my life.
Yeah. Hawajasikia vizuri Dr. Mengi.
Of course. So ndo nakwambia. Kwa hiyo kwa nini wewe uone ni tatizo kusema kwamba hata wewe kila mtu anahitaji ngazi hivyo. Kwa hiyo watu wengi vingazi wanapata, wanapanda, lakini wanataki kusema kama wamepanda na ngazi wakati lift hamna. Ghafla unaonekana umeenda na lift wakati umepanda ngazi.
Yeah.
Na hizo baraka hapo zinaendaga sehemu zinaisha. Za namna hiyo ambazo hazinaga shukrani. Zinaenda at some point zinaisha. When you don't have gratitude in this world, you're not going to get anywhere.
Kweli.
You go up to some point inaisha. Gratitude is everything. Kadri unapokuwa una shukrani, una gratitude, Mungu anakuongezea, anakuona. Kwa sababu Mungu anabariki mtu kupitia mtu. Hiyo step ambayo labda umepitia kwa mikono yangu, God planned your destiny is going to go through Rita's hands and out there. There you go. You have no gratitude kwangu. You have no idea me, I was sent by God to bless you.
Yeah.
Gratitude. Hamna kitu muhimu sana sana.
Muhimu.
Kwa ukiwa na gratitude, ukiwa ni mtu mwenye shukrani, lazima utakuwa humble. Na ukiwa mtu humble, utakuwa mtu ambaye ni msikivu na utasikia vitu vingi sana, utaweza kuelewa. Mtu yote ambaye hana shukrani ni kiburi, jeuri, hawezi kujifunza chochote. Umeelewa? Utasahauje? Utasahauje?
Tena kitu kikubwa kama hicho, ingekuwa labda ni kitu kidogo sana. Imagine.
Unasimama pale unapata 2 awards. Sababu mimi pia nilikuwa judge huko. Mimi nilikuwa judge wa Music Awards, by the way.
Kuna kwenye walioamua huyu ashinde, huyu afanyeje, wale matop nani ulikuwa kule.
Little did she know. But sina chuki naye. Yaani kama nilivyokuambia, ananifurahisha sana.
Yeah.
Nikimwona mafanikio yake yananifurahisha sana.
Kwa sababu ni mwanao yule.
Mafanikio yake ni mafanikio yangu mimi. Leo labda this year tutapata wasichana wengi wanataka kuja, wanataka kuwa kama Saraphina au hivyo.
Yeah.
Lakini tabia hiyo sio mzuri.
Kweli.
Watu wakawa wanaandika kwenye page yangu. Vibaya sana. Wanaandika, why you just passed her? You didn't see her, tulikuwa live.
Tukio lilionekana lile.
Mimi nilikaa kimya.
Sijui kwa nini sikuona ile, na mimi nilikuwa naangalia.
Nilikaa kimya tu.
Ilinipita ile.
Sasa mimi niko mbele, waziri yuko hapo, mimi hapo.
Yeah.
Sasa mimi sikujua, sikunotice kama watu wamenotice ile.
Ukaona comments?
Zipo hadi leo.
Wow.
Wewe kwenye page yangu.
Ah.
Watu hata yeye walimteremkia kwenye page yake. Why wouldn't you say hi? Why wouldn't you? Yani hivyo.
Mm.
Hivyo atakuja kukueleza siku moja kwa nini hakusema hivyo.
Okay.
Ati sijui, lakini sio kwamba namuongelea kwa ubaya, lakini nina uhusiano kwa sababu even la kwenye finali zetu alikuwepo, aliperform.
Yeah.
Ni mtu ambaye nampenda sana na yeye anajua.
Lakini vizuri umemkumbusha. Nimependa.
Sijui kwa nini alifanya hivyo.
Yeah. Ni vizuri umekumbusha kuliko kama ungesema tu pembeni. Umesema hapa publicly, sincerely kabisa. Vizuri umemkumbusha. Mimi nimependa. I hope atajifunza.
Yeah. Kwa kweli ilikuwa ni pleasure kuona anashinda hadi leo.
Yeah.
Mimi mpaka sasa hivi it's a good thing na sina chuki wala nini, lakini umeniuliza inaumiza mtu asipoonyesha ku accept kwamba umemsaidia kitu.
Oh, okay. Yeah.
Inaumiza, asikudanganye mtu. Inaumiza. Tu unaona watu wana inaumiza, mtu anaweka roho yake, anaweka ndio hayo, inaumiza sana.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ndo haya ambayo Diamond anaongea hivi juzi ya. Umemtoa mtu sehemu
Inaumiza. Sikudanganye mtu. Kuna jinsi unajisikia like, what, really? Wewe, yani inaumiza kweli kweli. Sio hata unirudishie kitu, acknowledge me.
Simple kabisa.
Sio hata wewe ndio useme pige magoti sijui shukrani, just acknowledge bwana mtu nilipitia hapa.
Okay.
Hiyo hata huyo yeye uliyomtaja hapo namuelewa sana. Sana. Tena bora hata yeye anasema walipe. Kwa sababu ya hata, lakini hata kama kuna kulipa, hakuna fadhila, hakuna hela ambayo inaweza kukuridhisha kama fadhila ya mtu kukuambia kwa mdomo wake.
Well, yeah. Ku appreciate.
Ehe, hata kama nalipana. Umeelewa hivyo? Unaweza kwenda kushona hiyo suti yako, fundi akaishona vizuri sana, lakini ukajikuta umemshukuru na kumlipa on top.
Yeah.
Kuna tatizo?
Hamna tatizo. Na unawezekana ukaichukua afu usiseme chochote. Hata kama umempa hela atajisikia vibaya. Yani hajaona kabisa nilivyotisha.
Ehe. Kwa hiyo kwake yeye unaweza kumpa hela kushona suti, lakini yule ukimwambia asante nimekaa vizuri, ikamfaisha kushinda zile hela.
Ehe. Kweli kabisa, kweli kabisa.
Money is not everything. Chukua chukua. Kwa sababu anakuwa ameweka passion yake mle ndani,
Jamaa hajaona kabisa yani.
hajalala, amepinda, you know, kuna extra ili akufurahishe.
Yeah.
Na wewe unapita zako tu kwa sababu umemlipa. Eleka bwana shilingi ngapi bwana, vipi? No good.
Okay.
Hatuwezi kuishi hivyo kwenye, so mimi naelewa yani ndio vitu kama hivyo tunapitia, lakini ndio changamoto kama hizo emotionally vinakugusa, inajaribu unakuwa kata tamaa kuacha.
Uh-huh.